Vituo vyote vya afya nchini kuanza kurekodi na kufanya ukaguzi wa vifo vya kina mama wajawazito na watoto wachanga ili kubaini chanzo cha vifo hivyo vinavyoripotiwa kuongezeka. Waziri wa Afya Aden Duale amesema serikali haiwezi kukubali vifo vya mama na mtoto vinavyoweza kuzuilika, akisisitiza kuwa kila kituo cha afya kinapaswa kuwajibika kwa kila kifo kinachotokea. Duale alibainisha kuwa hatua hiyo inalenga kuboresha huduma za afya na kuhakikisha hakuna vifo vinavyotokea bila sababu.
First step is evidence without delay. Very soon we are going to commence a nationwide reproductive age maternal age mortality survey to make sure that we can determine the true number and causes of death among women of reproductive age, including maternal deaths. We are going to accelerate the digitization and disciplined use of maternal and perinatal death surveillance and response. Every case must be reviewed on time, actions assigned to named officers. And I told Parliament 2 days ago, under the Digital Health Act, it is criminal when healthcare professionals either falsify or fail to report any health data.